Zangu zaongozwa na Bwana, tena Bwana huziimarisha, wala siumii na hali hii, najua Bwana anijua. Hatua zangu hizi ndogo ndogo, Bwana atazifanya kubwa, ataziimarisha vema, sina mashaka naye. Anaweza kufanya kilicho kinyonge kuwa kikuu zaidi, kutoa watu chini kuwaketisha juu. Huyo ndiye Mungu wetu, sina shaka naye.
Ushindi uko mbele, ushindi uko mbele yangu, sina shaka na Yesu ataziimarisha hatua, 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 hatua moja zaidi, hatua, hatua moja zaidi. Ushindi uko mbele, ushindi uko mbele yangu, sina shaka na Yesu ataziimarisha hatua, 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 hatua moja zaidi.
Na mtumishi wetu wa kanisa la Pentekoste Motomoto, Mtumishi Matayo. Basi tunatakiwa wote tuwe wanyenyekevu ili tuweze kumsikiliza.
Mji wa Lumumba. Mahali hapa ninaamuru, ninatangaza kwamba ni madhabahu ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho wako Mtakatifu awasikizishe watu wako ibada hii ambayo ni maalum, kwa kuwa Bwana wewe umeamuru na mumwita, ukiivuna nafsi na roho ya mpendwa wetu Mama Esther. Libarikiwe jina lako. Tuko tayari utuhudumie. Ninaomba faraja kwa wafiwa, faraja kwa kanisa. Wewe ndiwe Mungu mwenye upendo, ukatufunike kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Tumoja seme amina.
Amen.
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 Nafasi hii naomba tusalimiane kwa ufupi. Baada ya salamu, nitaomba Eden Holy Singers waimbe nyimbo moja, na nitasimama kwa ajili ya neno la Mungu kwa ufupi kabisa. Haleluya. Naomba microphone nyingine. Majina yangu ni Eliasafi Matayo. Mimi ni mchungaji wa kanisa la mahali. Kanisa liko baada ya Tegeta na kwenda Boko, kanisa la Pentekoste Motomoto. Lakini nimepata neema ya kuwa askofu wa jimbo la Mashariki kwa Tanzania, ambayo ni Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Tanga, Lindi, Mtwara, ni mikoa 8. Na niko mahali hapa kwa kuwa mama yetu Esther amekuwa ni mtumishi ndani ya Pentecostal Motomoto Church, na msiba ulipotokea, basi askofu mwenzangu wa jimbo la Tanganyika pande ule wa Kigoma, basi akanipigia simu na kusema amelala mama yetu, na kwa utumishi wake ndani ya kanisa hili, basi ndio maana nimefika mahali hapa. Amen. Lakini nimekuja na watumishi wa Mungu. Kuna kwaya hii ambayo mmeona walikuwa wakiimba nyimbo hizi za tenzi, inaitwa Eden Holy Singers. Kuja na wainjilisti wako hapa. Fred, naona uko karibu, naweza kupunga mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Ninashukuru kwa ajili ya kanisa la Anglican mtaa huu wa Lumumba, Mchungaji Michael, ninafahamu Eliazale ni katibu wa kanisa. Tunawashukuru kwa vile ambavyo mnaendelea na kazi ya Mungu, msichoke. Amen.
Amen.
Na namshukuru Padri Michael.
Yuko nasi, yeye ambaye anasimamia eneo hili. Basi huyu Kristo azidi kuwapaka mafuta katika utumishi wetu, na ninajua tunaye mchungaji pia Nathan. Kwa hivyo ningeomba kwa dakika moja tupate salamu kutoka kwa mchungaji Nathan na mwenyeji wetu Michael, najua tunamfahamu, lakini aseme neno kwa dakika moja na kisha Padri Michael atasimama. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tuelekea sababu za kutoa pole kwa familia ya ndugu yetu Mkristo mwenzetu, na sisi ni watumishi ambao tunatumika kwenye mtaa huu ambao ndugu zetu wamepata msiba, basi tuwape pole sana. Amen.
Haleluya. Basi tupate salamu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mazingira kama haya ndipo Mungu anapohubiri yeye mwenyewe. Wakati mwingine tunafanya kazi ngumu sana, tunahubiri sana na tunatuma neno la Mungu sana kwa watu wa Mungu. Lakini Mungu anapohubiri yeye mwenyewe, kila mmoja anakuwa ana neno anapokea ndani ya moyo wake. Katika safari ya kumsindikiza mama yetu huyu, bibi yetu huyu, ninaamini kila mmoja ndani ya moyo wake anatafakari maisha yake. Ni wapi umeanguka, basi uinuke uanze safari yako ya kiroho, kwa sababu yale yote uyatendayo yawe mema au mabaya, basi ujira wako upo. Ukitenda mema, ujira wako wa wema upo, na ukitenda mabaya, na ujira wako wa ubaya upo. Pale matendo yako yalipo, na wewe nafsi yako ndipo itakapokuwepo. Kwa hiyo basi katika tukio hili litualike basi, kama kuna mahali mtu ameteleza kaanguka kiimani, basi ni wakati na wasaa kama huu wa kuweza kumrudia Mungu, kwa sababu haya ndiyo mahubiri ya Mungu mwenyewe. Wakati mwingine unaweza usimuelewe Michael anasema nini, wakati mwingine unaweza usimuelewe Baba Askofu anasema nini, lakini Mungu anapohubiri yeye mwenyewe, wakati mwingine tunaweza tukalia, lakini tunakumbushwa ya kwamba duniani sio mahali pa kudumu. Sisi ni wapitaji. Leo mama yetu Esther, sijajua wewe zamu yako ni lini, sijajua itakuwaje, sijajua utaondoka wapi, ndugu atakushuhudia au hawatakushuhudia. Basi jipange, tengeneza maisha yako na Bwana ili Mungu akupumzishe salama zamu yako itakapofika. Amen.
Amen. Kwa hivi basi naomba tumsikilize ndugu yetu mtumishi wa Mungu Padri Michael Daniel. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo askofu ametambulisha, ni Reverend Father Michael Daniel Dezi, kanisa la Anglican, ambaye kwa neema ya Mungu nasimamia vigango vitatu ikiwepo na kigango cha mahali hapa cha Mtakatifu Cecilia ambacho kinasimamiwa na mwinjilisti ama mchungaji Michael. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikushukuru pia Baba Askofu kwa nafasi hii ambayo Mungu mwenyewe amependa tukutane katika mazingira haya, basi jina lake lizidi kutukuzwa. Lakini maandiko yanasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Bwana Yesu asifiwe. Huyu leo mnayemuona hapa amelala alikuwa kama wewe, lakini pia ni vigumu sana huyu kurudi kuwa kama wewe, lakini wewe ni rahisi sana kuja kuwa kama huyu. Tambua hilo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu aliwaga watu kibao kama ulivyowaga unavyomwaga leo hapa au tunavyomwaga leo. Aliwaga wengi sana na alilia wengi kwa ajili ya wengi sana, lakini leo hii analiliwa yeye. Mara baada ya hapa sijajua ni nani anayefuata, naye pia mkini ama mimi pia tutafika mazingira ya namna hii hii, tutafanyiwa tendo la namna hii. Tuishi maisha mazuri, kufa kila mtu atakufa. Uwe na cheo cha namna gani, kufa utakufa. Uwe na pesa usio na pesa, kufa utakufa. Uwe na roho nzuri, uwe na roho mbaya, kufa utakufa.
Lakini issue ni kwamba unakufaje? Bwana Yesu asifiwe. Unakufaje? Ukifa katika matendo mema utapata ujira wa matendo yako mema. Ukifa katika matendo mabaya utapata ujira wako matendo mabaya. Fanya ufanyavyo, lakini hii ndio njia ya kuweza kuurithi ufalme wa Mungu. Sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki.
Eden Hall Singers. Asante sana Padri Michael Daniel Mbezi.
Majaribu ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Mungu humponya na hayo yote. Majaribu ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Mungu humponya na hayo yote. Tunajikaza tu ili tushinde, tunapambana tu kushinda ulimwengu. Tunajikaza tu ili tushinde, tunapambana tu kushinda ulimwengu. Mwenye haki akianguka, Mungu atamuinua. Hata kama majaribu yaje, Mungu atatushindia. Mwenye haki akianguka, Mungu atamuinua. Hata kama majaribu yaje, Mungu atatushindia. Tunajikaza tu ili tushinde, tunapambana tu kushinda ulimwengu. Tunajikaza tu ili tushinde, tunapambana tu kushinda ulimwengu. Ayubu alipata mateso mengi sana, wanawe na binti zake walikufa, mali zote na watumishi walikufa.
Mwili mzima. Mkewe Ayubu akamwambia, je, hata sasa bado washikamana? Mkewe Ayubu akamwambia, je, hata sasa bado washikamana na utimilifu wako kufuru Mungu ufe. Ayubu kasema wanena kama mwanamke mpumbavu, na utimilifu wako kufuru Mungu ufe. Ayubu kasema wanena kama mwanamke mpumbavu. Tupate mema tu, tusipate mabaya. Katika mambo yote Ayubu hakufanya dhambi. Tupate mema tu, tusipate mabaya. Katika mambo yote Ayubu hakufanya dhambi. Yatupasa kuepuka dhambi tuwapo katika jaribu, maana huu ni wakati wa kupandishwa imani yetu. Dhahabu iliwe safi, lazima ipite kwenye moto. Imani iliwe safi, lazima ijaribiwe. Yatupasa kuepuka dhambi tuwapo katika jaribu, maana huu ni wakati wa kupandishwa imani yetu. Dhahabu iliwe safi, lazima ipite kwenye moto. Imani iliwe safi, lazima ijaribiwe. Tunajikaza tu ili tushinde, tunapambana tu kushinda ulimwengu. Tunajikaza tu ili tushinde, tunapambana tu kushinda ulimwengu.
Bwana wabariki. Eden Hall Singers, mtarudi tena mtaimba nyimbo nyingine, na kama mna ile ya mbingu mpya na nchi mpya sawa, kama hamna basi taimba nyimbo nyingine. Walio na tumaini ya kwamba Yesu ni ufufuo na uzima, sema amina kubwa. Ninaomba fungue masikio yako ya rohoni kwa dakika chache nipate kusema na wewe neno la uzima na uzima wa milele. Uko tayari? Amen. Uko tayari? Amen. Wakati mwinjilisti Fredi anafungua maandiko matakatifu, ninaomba kwanza kwa niaba ya kanisa la Pentekoste Motomoto nitoe pole kwa wafiwa. Kulikuwa na kusudi ya kwamba Mama Esther atakuja na kae kwako. Lilikuwepo kusudi. Kulikuwepo kusudi ya kwamba mama aliyekuzaa atamaliza muda wake wa maisha duniani akiwa nyumbani kwako. Haleluya. Ndio maana nikasema utamke neno tukiwa ndani kule. Mungu awabariki sana kwa moyo wa upendo kwa mama. Nilitoka Kigoma kaja, nimekuwa naye, nimemuguza.
Na Bwana wa mavuno, yeye ambaye hazuiliwi na mtu yeyote kuvuna, amevuna. Haleluya. Na kwa niaba ya mchungaji na mchungaji wake Askofu Shem, alinipigia na ananiambia, Askofu, naomba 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 uende kwa mpendwa wangu amelala. Ni mchungaji wa kanisa kule Kizenga. Nenda usikose. Nikasema nitakwenda. Kwa hivi pokeeni faraja ya Yesu Kristo. Amen. Na niwashukuru tena viongozi wa kanisa la Anglican. Najua padri ni mkubwa, wao wana mapadri, wana levels. Padri Michael Daniel Mbezi amesema nami ya kwamba Kristo anakusudi ya kwamba tumekutanishwa. Haleluya. Amen. Ngeukia jirani yako mwambie dhambi, dhambi ili iwe dhambi huleta mauti. Kuna wengine watamka. Inasema hivi, dhambi
Ili iwe dhambi huleta mauti, mauti inayoleta kifo. Dhambi ni mbaya kwa kuwa matokeo yake ni mauti.
Warumi sura ya 7 soma mstari wa 11, wa 12, na ujumbe huu uko kwenye mstari wa 13. Haleluya.
Sisemi na Esther Chagamba, sisemi na yeye ambaye roho yake haiko duniani. Amenituma Yesu niseme na mwanamke mmoja wa Lumumba, Amenituma Yesu niseme na mwanamume mmoja juu ya
Haleluya. mlima huu. Oh, haleluya. Biblia inasema
mstari wa 11, Biblia inasema
ndio, Warumi sura ya 7,
kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua. Mstari wa 12, basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na ni njema.
Ndio.
Mstari wa 13, basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwa mimi, kwangu mimi?
Basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti Kwangu mimi?
Hasha, Bali dhambi ili ionekane,
hasha. ili ionekane dhambi ni dhambi. Rudia tena.
Ili hasha, basi bali dhambi ili ionekane
dhambi, kulewa, kuzini, kuiba, kuloga, kufuga majini, ili ionekane kuwa ni dhambi,
ilifanya mauti ndani yangu. Kwa njia ile njema, kusudi kwa ile amri dhambi
izidi kuwa Sema dhambi ni mbaya.
mbaya mno. Dhambi ni mbaya.
Dhambi ni mbaya, dhambi. Nakajua kwa nyimbo.
Ndio.
Haya.
Dhambi ni mbaya, dhambi.
Mbona utikii mwinjilisti?
Dhambi ni mbaya, dhambi.
Dhambi ndiyo iliyoleta mauti. Mwanadamu aliambiwa ukitenda dhambi, ukila tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hakika hakika utakufa.
Dhambi ili ionekane kuwa ni dhambi huleta nini?
Mauti. Mke na mume hawaongei, wanatalikiana kwa sababu mwanamume ana mwanamke nyumba ndogo. Tunaposema mauti, mauti ni roho. Mauti sio tukio. Mauti inaishi, maiti ina uhai. Ndio maana Biblia inasema adui wa mwisho ambaye Yesu atakaporudi atamkamata kwa mkono wenye nguvu na kutupa katika jehanamu iwakayo moto na kiberiti, ni mauti. Marafiki wanakuwa sio marafiki tena kwa sababu ya dhambi. Yaani ukifanya dhambi, dhambi lazima itafute kitu kitakachoonekana kwa jinsi ya mwili. Dhambi lazima itafute kitu kitakachotokea, kitakachokuletea maumivu, ili ujue ni dhambi na ni mbaya, huleta kifo. Biblia inasema dhambi ilikuja ulimwenguni kwa kuwa mwanadamu hataki kuwa vile alivyo. Mwanadamu haridhiki na alivyoumbwa. Mwanadamu haridhiki na alichopewa. Hawa aliambiwa hivi, ukila hili tunda
Utafanana na Mungu. Wanawake, nyie ndio mnapenda kubadilika. Leo umevaa kiatu chekundu, gauni jekundu, lipstiki jekundu
kesho unaamka na kiatu cha mtutumio cheusi, kama umeweka kitambaa cha njano
na lipshaina ya njano. Usidhani kwamba unaweza kubadili uzuri wako. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa.
Kutaka kufanana nani?
Na Mungu. Unajua, usiporidhika na kile ambacho Mungu amekupa utatenda dhambi. Amen. Usiporidhika na 5,000 unayopata bodaboda kwa siku utaiba. Amina. Usiporidhika na mke ambaye Mungu amekupa utafanya uzinzi. Usiporidhika na cheo ambacho Mungu amekupa kazini utaenda kwa waganga wa kienyeji ili utafute kupanda cheo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hebu sema dhambi ni mbaya. Dhambi inaleta mauti.
Dhambi inaleta mauti. Sikiliza nikwambie, mwanadamu ni roho, anayo nafsi na anaishi katika mwili huu. Wewe sio mwili huu. Wewe sio mwili huu. Ndio maana leo tunasema mwili wa Esther. Kumbe huo mwili unaokusumbua sio wewe.
Haleluya.
Wala wewe sio elimu, hata kama ungekuwa ni doctor philosophy. Ukiomba kazi watakuuliza elimu yako ni nini. Kwa hivyo wewe sio hata hiyo elimu ulionayo.
Ninasema na mmoja kwa habari ya dhambi.
Mwanadamu ni roho, na roho aliyoumba Mungu haifi milele. Kilichotokea hapa,
Kama umewahi kuona nyoka anajitoa gamba, sijui kama umewahi kuona wale tuliozaliwa vijijini, maana wengine wamezaliwa Upanga, hawajui nyoka.
Ni kama vile unamenya karanga, ganda la karanga linabaki. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 1:15-40 ya kwamba kama ipo miili tunayoiona, wengine wa shoti shoti, wengine wanene wanene, wengine warefu warefu, wengine wanatembea kama twiga. Kama iko miili ya duniani, iko miili ya mbinguni. Esther amekwisha vikwa mwili usioharibika. Haleluya,
amina.
Na mwili ndio unaotenda. Biblia inasema,
nadhani aliingia tu kwenye moyo wangu Padri Daniel.
Biblia inasema katika Yohana 6 ya kwamba roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Kijana mmoja anakuja ananiambia, askofu, siku ile uliponiongoza sala ya toba nilimshukuru Mungu sana. Nikakaa wiki ya kwanza, nikakaa wiki ya pili, ile siku ya 15 nikawa ninasikia kiu ya pombe kama kufa. Kwa hiyo askofu, nimerudi tena unisamehe. Nikasema
Mimi sina mamlaka ya kusamehe, ni Yesu. Hebu sema njoo.
Haijalishi tumetenda dhambi kiasi gani, yuko mwana wa Mungu Yesu aliye hai, yeye peke yake ana mamlaka ya kusamehe dhambi. Nikamwambia umeanguka, lakini utasimama. Huwezi kuacha dhambi kwa akili zako mwenyewe, huwezi. Huwezi kuamua kuacha kuzini leo mwili wako, huwezi. Huwezi kuamua wewe mwenyewe kwamba ninaacha sigara, huwezi. Unahitaji mkombozi, na mkombozi ni mmoja. Mkombozi wa kwanza na mkombozi wa mwisho ni Yesu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, yeye ambaye neno la Kristo linasema katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9, alikirimiwa jina, jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe na vitu vya mbinguni, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe na vitu vya duniani, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila goti lipigwe na vitu vya chini ya nchi. Majini yanapiga magoti, mapepo yanapiga magoti.
Oh, haleluya!
Wako watu ambao wanadanganya, wengine wanasema kunywa kidogo usilewe.
Nani kakwambia?
Ukilewa ndiyo dhambi.
Just ask that good minister. Did he attend a theological school?
Amewahi kulisoma neno la Mungu
A kwa A mpaka Z,
neno kwa neno, nukta kwa nukta, koma kwa koma, mwanzo mpaka Ufunuo? Hatuna muda, lakini shetani ni mjanja, anakuvuta utende dhambi, akikulembalemba kwamba ni kitu chema, alafu unaanguka. Wanaosema kunywa kidogo usilewe, hao nasema wasipotubu hawatamwona Yesu. Na ukisema neno linasemaje? Kasome Hesabu sura ya ngapi? Ya 6.
Amen. Hallelujah.
Wako watu ambao wanasema Mungu haangalii mwili, Mungu haangalii sura, mwili ya Mungu anaangalia roho. Ni kweli Mungu ni roho na wewe ni roho. Umeumbwa kuwa mtakatifu kwa kuwa Mungu ni mtakatifu. Imeandikwa, Mungu akimwambia Musa, sema na makutano waambie mimi ni Bwana Yehova, watakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Tena imeandikwa mtakuwa watakatifu roho, nafsi na mwili. Katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23 imeandikwa mtatakaswa roho, mwili na nafsi. Katika Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 1. Oh, haleluya! Mtu mmoja nikamwambia, kama unadhani Mungu hana haja na mwili wako, unadhani unaweza ukautumia unavyotaka, unaweza ukauweka wanja kutoka hapa ukachora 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 ukachora. Kama unadhani hizo nywele kwa sababu ni za kwako, unaweza ukaweka rangi ya njano, ya bluu, ya kijani, ya nini ya nini, ukafunga. Nikamwambia hivi, kama unadhani Mungu angalii mwili,
sasa wewe Jumapili hii ya kesho, si kesho ni Jumapili, acha mwili wako, nenda na roho kama Mungu. Haleluya!
Nikamwambia kama Mungu anaangalia roho, kesho Jumapili acha mwili ndani uende kumwabudu Yesu kanisani. Na ukifanya hivyo wewe ni mchawi, na utamuona Yesu. Wachawi ndio wanaacha miili yao, wanaitwa na shetani baba wa uongo. Usiku wa saa 6, saa 7, saa 8 wanavua miili.
Ndio ujue ya kwamba roho ya mwanadamu haifi.
Wako ni mchawi, hujajua hata siku moja ni mchawi. Wakikwambia ni mchawi unasema anatokaga saa ngapi? Maana ukigeuza hivi unamgonga.
Sio yeye, hayupo. Anga la Lumumba nimetumwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea wokovu. Sema wakamatwe wanaotusababisha tumkosee Mungu. Haleluya! Akombolewe, aokolewe, aachiliwe, afunguliwe. Kwa moto, kwa moto, sema moto, sema moto, sema fire, sema moto, sema fire, fire.
Sasa nataka nibadili ibada ya mazishi kuwa nyingine. Maana mimi sichelewe kuamuru malaika waanze kufanya kazi. Tutakuwa hatuziki tena. Haleluya! Wangapi Yesu akirudi sasa hivi wanakwenda mbinguni? Nyosha mkono.
Wote namna hii, wote namna hii.
Okay. Wangapi wanataka kuendelea kuishi? Nyosha mkono. Uulize jirani yako, unataka kuishi ili ufanye nini? Oh, haleluya. Elezani anasema tumtumikie Bwana, mshangilie Yehova kwa makofi.
Kama unataka kuendelea kuishi kwa sababu unasema mimi ni form 6 nataka niwe na degree ya medicine,
Umekosea.
Kama unasema mwaka kesho kuna uchaguzi nataka nigombee udiwani,
Hutamwona Yesu.
Kama unasema nimebakiza milioni 2 ninunue Land Cruiser V8,
Hutamwona Yesu. Haleluya.
Amen. Liko kusudi la kuwepo kwako chini ya jua. Kabla siku ambayo haujapumua pumzi yako ya mwisho, hakikisha umetimiza hilo kusudi la Bwana. Hukuzaliwa kujifanya mimi kidume, mimi kidume, kidume.
Yaani kuna watu wanaona kuoa wake wawili, watatu, wanne,
eti wao sijui wana fedha wana nini.
Yaani sema hey!
Dhambi lazima iadhibiwe. Dhambi. Uwe ni mlevi, nitasema wewe ni mlevi. Uwe ni mwizi, wewe ni mwizi. Uwe ni malaya, wewe ni malaya. Unafuga majini, wewe unafuga majini. Uwe ni mchawi, wewe ni mchawi. Na haijalishi umepewa cheo gani katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, anaongea mtu ambaye ni moto wa Roho Mtakatifu, anaongea mtu ambaye huwezi kumzuia. Hii ni sauti ya Bwana wa majeshi.
Haleluya. Amen. Kwa hiyo hata kama ni mchawi utasema akipanda gari yake itapinduka. Gari inaweza ikapinduka likafa, alafu sipati hata kofi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, wapo watu wengi ambao walikufa katika meli, walizikwa na nani? Wako watu ambao ndege zinaanguka msitu wa Amazon, hawajulikani waliko. Mwili huu hauna maana yoyote, hauna maana yoyote. Tuko hapa kwa ajili ya Ezari na familia. Niko hapa kukwambia chagua uzima, usiende motoni. Yesu anarudi, usipomwamini umekwisha kuhukumiwa.
Haleluya.
Mara fulani wachungaji, nikamwambia watu, wewe unasema niwe na nyumba tena kwa mali za kuiba, mwenzako hiyo nyumba imeungua na akaungua yeye na watoto wake.
Haleluya.
Nikasema unasema niibe nipate fedha ninunue gari, mwenzako alikuwa anaendesha gari vyeti vyeti, mteremko wa Kitonga imeanguka na yeye amekufa. Wewe Sio gari, wewe sio nyumba, wewe sio elimu, wewe ni kitu cha thamani kuliko fedha na dhahabu. Usipoteze roho yako kwenda kuzimu. Kataa, kataa, kataa mauti.
Haleluya. Wote ambao tuna mwili, mauti tunapitia,
Lakini usisahau ya kwamba neno la Mungu linasema wale watakaokuwa hai wakati wa kuja kwake Bwana watabadilishwa miili yao, nao watanyakuliwa. Kwa hivyo inawezekana kama Yesu atakuja baada ya dakika 30 utakuwa hai,
lakini utakwenda wapi?
Kufumba na kufumbua, watu wawili watakuwa wako kwenye bodaboda, bodaboda anaendesha bodaboda na abiria wawili wako wamepanda bodaboda yake, yeye ni mlokole. Oh, pokea ulokole ukaokolewe na Yesu. Na yeye malaika watamwambia ile siku imefika, ile dakika imefika, ile sekunde imefika. Mtashangaa na achia. Oh, wale abiria wataachia, watashangaa dereva anaachia bodaboda, bodaboda inaanguka, hawatamuona dereva, wanatafuta kulia na kushoto, hawatamuona, kumbe amekwisha kunyakuliwa. Wewe atakuwepo dereva wa daladala, unaona daladala linakwenda, utasema tu ni mashimo ya huko Lumumba, lakini kumbe usukani hauna mtu. Utakuwa mgeni wa nani? Utakwenda polisi useme mume wangu amepotea. Ukifika pale mkuu wa kituo anakwambia hata arapishia amepotea. Umekuja kuripoti polisi na polisi walokole wamepotea. Siku moja tutanyakuliwa. Tunza usichana wako wewe uliye binti, tunza ubikira wako.
Haleluya.
Wewe ni wa thamani sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukiwauliza wanaume wanapenda nini kwa mwanamke,
Hawapendi wanja, wala hawapendi nywele usijui umesuka za 100,000. Haleluya.
Iko unazikwa na usipogeuka hii sauti siku Yesu atakaporudi utaisikia. Naitwa Eliasafi Mathayo na jina langu utalikumbuka. Uombe neema.
Haleluya.
Hawataangalia nywele za 50,000. Wanawake, hujaweka nywele za 100,000 alafu mume wako akakupiga ngumi. Nikusaidia.
Haleluya.
Hivyo ndo ninakuzika wewe sasa. Huyu amelala, wewe utafanyaje? Wewe huwezi kumshika mtu, una mamlaka.
Haleluya.
Walioko kule, sikia nikwambie, Mungu amevaa na kufufuka, mauti haikumweza. Usipomwamini yeye ambaye ana nguvu ya mauti, hautafufuliwa. Atakayerudi kufufua ni Yesu peke yake. Yeye ndiye ambaye ardhi ilipoulizwa ikasema wewe ni mwana wa Mungu, kaburi likashindwa, ile jiwe likivingishwa na yule malaika. Yeye ndiye uzima, ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Mwamini Yesu. Najua wapo watu wengi unaweza kuamini, lakini Yesu ni Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Watu watakataa, lakini wewe ukikataa Yesu sio Mwokozi, ukikataa Yesu sio mwana wa Mungu, ukikataa Yesu sio Mungu. Majini unayoyafuga yanasema Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu. Mapepo unayoyatuma yanasema Yesu ni Mungu, ni mwana wa Mungu. Mkiri yeye na tunza utakatifu wako, ili atakaporudi uisikie sauti ya parapanda itakayopigwa na malaika mkuu.
Oh, haleluya. Amina. Wangapi wakilala usingizi na yuko hoteli ya ghorofa 5, amelala ghorofa ya 4, anajua yuko ghorofa ya 4. Nyosha mkono. Wangapi wakilala usingizi wanajua ya kwamba wapo watu saa 9 usiku Kariakoo wanafanya biashara? Wangapi? Unatufahamu?
Lala leo chini ya mti hapa, alafu katika usingizi kama utajua umelala chini ya mti. Wewe ni kitu cha thamani.
Sana unalindwa na Bwana. Roho yako ni ya thamani kuliko kitu chochote cha dunia hii. Usihangaike, tunapita. Miaka ukipewa 40 shukuru Mungu, ukipewa 60 timiza kusudi ya Bwana. Hata ungeishi kama alivyoishi Mwinyi miaka 99, karne moja kuoka moja, bado lazima uende. Utakwenda wapi?
Haleluya. Amina. Narudia tena, Mungu awabariki kwa sababu mmemsindikiza mama. Inawezekana alitamka neno kwako kwamba ninawashukuru, nimeona mlichokifanya. Hayo maneno ninaamuru ya kwamba yaishi na yawe baraka kwenu, kwa uzao wenu, kwa huduma yenu katika kanisa la Bwana, kwa jina la Yesu.
Ukiondoka utaitwa nani? Unaweza ukaitwa tajiri, alikuwa tajiri, lakini uko kuzimu unasema ni bora wasiniite tajiri. Hata kama utaitwa maskini, lakini kama utaurithi uzima wa milele utashangilia na kushangaa kwamba ni mimi niliyokuwa naishi Mpigi Macho, nilikuwa naishi Lumumba, Dar es Salaam. Utamshangilia huyu Mungu. Mimi nakwambia, ikiwa Esther ataonyeshwa tulipokusanyika mahali hapa, na malaika wa Bwana akatumwa akamuuliza, je, urudi? Atasema wapi?
Mimi.
Sirudi.
Haleluya.
Sitarudi,
Kwa sababu maisha ya dunia ni mateso. Amen. Geukia jirani yako, mwambie sijui nani anafuata, lakini mwambie mimi sijui nitaacha nini nyuma yangu.
Uache baraka kwa watu, kwa watoto uache baraka, kwa kanisa uache historia ya utumishi.
Haleluya.
Ishi maisha matakatifu. Ninajua yako madhehebu, ninajua wako wachungaji watumishi kama mimi, ninajua wako watu ambao huandaa hata ibada, wanasema ni ibada ya kumkumbuka Esther, ni ibada ya kumkumbuka Jackson, ni ibada ya kumkumbuka fulani. Lakini sikiliza nikwambie, usipookoka na kuwa mtakatifu kabla mauti haijakufikia, hata wangekusanyika maaskofu wote wa dunia nzima pale kanisa Katoliki St. Peter's au kanisa la Anglikana kule Kasulu, wote wa dunia nzima waombe wanavyojua. Kama umekufa ni mlevi, ni mwongo, ni mzinzi, unavunja ndoa za watu, hutatolewa kuzimu. Hata watu wakibaki wanatoa sadaka kwenye mazishi yako hazina kitu. Kama ni sadaka, toa sadaka, toa zaka. Wachungaji tule, msiwe wachoyo. Toeni zaka wachungaji, tule, msiwe
Haleluya.
kwa sababu sadaka ni madhabahu.
Haleluya.
Wewe una shilingi ngapi? Leta nipokee, ninakula kwa wakala. Basi mwamuru alitupie muamala wa 50,000, lakini 50,000 isipomkabali Yesu haitakuokoa.
Haleluya.
Tena ya
Ninajua nimepata neema hii ya kusema na ninyi. Napokwenda kumaliza, naomba tusome andiko, hatutalitafsiri sana. Yakobo sura ya 4 mstari wa 12 na wa 14. Ayubu yeye alisema maisha ya mwanadamu ni kama maua, yanachanua, yanapendeza sana sana sana, lakini mwisho wake anafanyaje? Yananyauka. Kama wewe ni binti wa miaka 16, bibi yako na yeye kuna wakati alikuwa na miaka 16. Kama ulikuwa unajiangalia kwenye kioo unaona mashavu yako mazuri ni dodo, bibi yako alikuwa hivyo hivyo. Lakini Ayubu akasema ni kama maua tu. Na Yakobo anasema mvuke. Hebu sema mvuke.
mvuke. Unajua kuna wakati tunaweza kuona mvuke fog,
Sekunde moja tu, dakika moja, unakuwa kama unakaribia, alafu unafanyaje? Hauoni tena. Wale wanaendesha magari wanajua barabarani unaona kama fog, alafu huoni tena. Dakika moja tu. Biblia inasema
Yakobo sura ya 4 mstari wa
ndio.
Waweza kusoma 12, lakini neno hilo liko 14.
Mstari wa 12, Biblia inasema, mtoa sheria na mwenye hukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza.
Yesu pekee yake.
U nani wewe uhukumuye mtu mwingine? Mstari wa 13. Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani.
Haleluya. Hebu nenda taratibu.
Kuna mambo unayapanga katika maisha, si ndio? Nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya kile. Sikia neno la Mungu linasema. Yapo mambo makubwa na unasema yatakapotokea watu watafahamu na mimi ni nani. Biblia inasemaje?
Nitarudia mstari wa 13.
Ndio.
Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 14. Walakini hamjui yatakayokuwako kesho.
Walakini hamjui yatakao kuwako kesho. Kwanza mimi niulize, nani anajua saa 12
kitatokea nini?
Uzima wenu ni nini?
Uzima wenu ni nini?
Maana ninyi ni mvuke
Maana ninyi ni mvuke
uonekanao kisha kutoweka
Uonekanao kwa kitambo na kisha utoweka. Haleluya. Amen. Chochote utakachokuwa nacho huku duniani pewa kwa ajili ya neema.
Kila nafsi aliyoiumba Mungu ni ya maana. Hata angekuja mtu ambaye anachechemea ni mchafu, mkaribishe na mweke kwenye kochi la shilingi milioni 5,
ana thamani kuliko hiyo kochi. Haleluya. Hakuna mtu ambaye atakwenda na chochote. Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Na usipomjua Yesu na kuwafanya watoto wako na familia yako wamjue Yesu, hata kama umevuna nini, baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, ukiwa na simitela mbili zote zitaisha. Uwe na nyumba 5 zitaanguka. Uwe na magari sijui mangapi hayatakuwepo. Utawachia watoto fedha, watazitumia vibaya kwa sababu hawana Yesu. Mshike sana Yesu ili uache urithi.
Haleluya.
Nyuma yako mume, mke, watoto wamjue Yesu, waishi maisha matakatifu.
Hebu sema, mimi ni mvuke na kesho yangu sijui. Yesu, naomba neema niwapende watu na niishi maisha matakatifu. Simama pale ulipo kabisa kabisa. Eliezeri alikuwa anasema mnavuka daraja gani? Sijui la jeshi, sijui. Sisi tukawa tunafikiria madaraja mengine, kumbe ni ile hapa ambalo unaona mto unataka kupita sehemu nyingine ya barabara. Mungu akubariki sana wewe uliyenisikiliza. Ninaamuru neno hili likawe ni mbegu. Amen. Usisikie sauti nyingine yoyote. Kila kitu ambacho kitaleta uharibifu, ugombane na rafiki na wazazi na ndugu na wachungaji na waliokuajiri, chochote kinachokukosesha amani na furaha kiepuke. Amen. Fedha hazikupi uhai, mali hazikupi uhai. Tukipewa vyote hivyo ni neema. Amen. Na ngoja nikwambie, mtu asikudharau kabisa. Ikiwa una Yesu, wewe ni zaidi ya profesa. Ukiwa na Yesu, wewe ni zaidi ya waziri. Haleluya. Amen. Huyu mama tayari ametwaliwa, alitwaliwa roho yake na malaika. Ni magari ya mbinguni. Gari gani inaweza kupaa? Hata ndege ambazo zinaruka futi 30,000 zinaenda kupita anga hili haziwezi kwenda, haziwezi kwenda, lakini ametwaliwa. Lipo gari lako la moto kama lile lililomchukua Elia. Haleluya.
Amen.
Yuko malaika anayekusubiri kukupeleka mahali pa furaha. Wote wenye dhambi na utubu dhambi, kwa kuwa Biblia imesema baada ya kifo hukumu. Amen. Naomba nyosha mkono wako tuombe. Nataka nikuombee. Ninajua sifahamu jina lako, lakini maneno yangu yanalitaja jina lako.
Mungu
uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo ninakuja mbele zako. Nimekanyaga ardhi hii mahali hapa, wa Lumumba.
taa huu Nimesema na watu ambao Bwana ulikwenda Calvary, ulikwenda Golgotha, ukasema naona kiu. Ulikwenda Calvary Nasema imekwisha kwa damu yako inayochuruzika msalabani. Bwana wa mabwana, uliwakomboa wanadamu, na sasa hakuna hukumu, hukumu ya dhambi, hukumu ya mauti kwa wote ambao wameliamini na kulikiri jina lako, ya kwamba wewe peke yako ni njia, wewe peke yako ni kweli, wewe peke yako ni uzima. Wamenyosha mikono yao, nami ninaomba kwa damu ya mwana-kondoo, chapa ya Roho Mtakatifu, chapa ya damu ya Yesu, ya kwamba neno hili Bwana likawe ni mbegu kwa jina la Yesu. Walioko kwenye mashimo wakaondolewe kwa damu ya mwana kondoo, chini ya bahari wakaachiliwe, chini ya ardhi wakakombolewe. Nafsi zilizofungwa, roho zilizoibiwa, ziko kwenye chupa, ziko kwenye vyombo, ziko kwenye magereza, ziachiliwe na shetani. Yeye aliye Mungu na Baba wa huu, nafsi hizi, roho hizi Bwana zikaokolewe na siku ya kuja kwako Mungu apate neema ya kuishi patakatifu pa mbinguni, Yerusalemu mpya, mbingu mpya na nchi mpya. Nimelinena neno lako. Wewe anga, anga la Muumba ulioumbwa na Bwana, lisikie neno la Bwana. Wewe ardhi, ardhi ya sehemu hii ulioumbwa na Kristo, lisikie neno la Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaamuru kwa damu ya mwana-kondoo baraka juu ya maisha yao, kila watakachokifanya kikabarikiwe. Wameonyesha upendo na kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya Esther Chagamba, ninaomba kuzidisha, uwazidishe, kuwabariki, uwabariki kwa nguvu na uwezo wa jina lako.
La uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ninarudisha mwili wa Esther Chagamba, kwa kuwa ni mavumbi na katika mavumbi unarejea. Amen. Amen. Basi naomba Eliazari, Edina, watoto wa mama wako wapi? Wajukuu wako wapi?
Hawezi huyo. Huyo hawezi.
Naomba Eden Hall Singers nyimbo. Mlikuja na kayamba, mlikuja na ngoma. Haya, mpaka mwisho.
Maisha katika dunia ni kama kupanda na vuna. Apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Tukimtumikia Mwokozi tutapata thawabu mbinguni. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Kwa neema kubwa zaidi tumekubaliwa na Mungu. Kwa neema kubwa zaidi twapata kumtumikia, kuishi kwa ajili ya Yesu.
Pembeni pembeni wewe. Kazi hapo kwanza.
Anza pembeni.
Angalia ule mguu. Hapo ulipo kanyaga.
Wajaze kwanza upande ule wa kule kwa sababu unajaa huu mwili hapo.
Ono nikayamba. Ebote. Nembole mwene wake.
Anayefuata atakuwa askofu wetu Mr. Matayo. Basi wanaofuata